Hamisi Mwaka Tabasamu oye! Maiko oye! Tujange tukantole. Asante sana kwa sababu ya
Lakini tumepewa maelekezo kwa ajili ya kuvaa barakoa. Hizi barakoa ambazo watu wanavaa zitasaidia kupunguza ugonjwa huu. Lakini jingine la msingi ambalo nataka kuambia, endeleeni kutumia dawa zetu ambazo zilitunusuru sisi katika janga la korona la kwanza. Endeleeni kujifusha nyungu. Chukueni majani ya mipera, chukueni majani ya maembe, chukueni majani ya mkaratusi, chukueni majani ya anania ya mwarobaini, chukueni majani ya mchaichai, kata malimao weka ndani mle, chukua tangawizi kata pale, pika nyungu wewe na familia yako, afu unatoka kwenda kufanya kazi. Jaribuni kuwa majasiri, kuweni majasiri katika jambo hili, wala msitiwe hofu, isiingie hofu kubwa katika maeneo yetu sisi. Serikali inapanga mipango yake mizuri kwa ajili ya wananchi wake, lakini na sisi wenyewe tujipangie, tujitibu kwa madawa yetu ya asili. Haya madawa ya asili yametuvusha sisi. Kabla ya hizi chanjo, miaka yote ya nyuma kulikuwa kuna ugonjwa wa ndui, ugonjwa wa tauni, watu wakavuka bila chanjo wala kitu chochote. Kwa hiyo hii swala la chanjo ni sehemu, swala la chanjo ni sehemu yetu sisi ambayo tayari dunia imeingia katika mfumo huo. Sasa kabla chanjo haijafika kwenu, na Mheshimiwa Rais kaagiza, katoa maelekezo yake kwamba anayetaka kuchanjwa achanjwe kwa hiari yake, anayetaka kupika nyungu aendelee kupika nyungu, ngoma iendelee kufanyika kazi. Wananchi nataka kuambieni, hofu inaua, hofu inaua. Jamani, endeleeni kutumia dawa za asili. Na unaweza ukashangaa dawa yetu hii ya asili ya kujipika nyungu na hawa wazungu wakaichukua. Sio kila kinachotoka kwa wazungu tukioni ni bora zaidi kuliko cha kwetu. Endeleeni kupika nyungu wa Tanzania. Watanzania, endeleeni kupika nyungu, na wakati huo tunafuata maelekezo ya serikali juu ya huu ugonjwa wa korona. Huu ugonjwa upo, huu ugonjwa upo, na wananchi msiwe na wasiwasi. Serikali imejipanga. Njia ya chanjo ni njia ya dunia ambayo dunia inaelekeza hivyo, na sisi tunajipanga katika hospitali zetu kukabiliana na hali hii. Leo nataka kuhakikishia, mimi kama Tabasamu, mbunge wa jimbo la Sengerema, nitanunua mitungi 100 kwa ajili ya kuweka katika hospitali ya wilaya Sengerema kwa ajili ya kupambana na hili janga la korona. Hii hadhi yake pamoja na diwani wa Bisabageni, niko ndani ya kata yake, lakini ni mjomba wangu, sijui mnanielewa vizuri. Sasa kuna mahala sasa mjomba anapambana na mwanaye kwa sababu ya maendeleo. Kwa hiyo mjomba wangu, hivi ninavyozungumza pamoja ni mheshimiwa diwani wa kata hiyo, mjomba wako sasa ni mbunge. Sasa inafikia mahala inakuwa tabu sasa mtoto kumwelekeza mama yake, sijui mnaelewa vizuri. Sasa ila mtoto anaweza kumshauri mzazi wake. Mimi nafikiri mheshimiwa mbunge, kwa hili jambo ulilotoa ushauri hapa kwamba hili soko sasa, kwa sababu tunakuja kujenga soko la kimkakati, magari madogo yarudi hapa ndani, na hii barabara ambayo naokuhakikishia umeiomba barabara ile ifunguke, inatoka kata ya Ibondo inaingia kata ya Misheni na inaingia kwenye kata ya Ibisabageni. Barabara hii nimekwenda kuiomba kwa ajili ya kupata soko, kupata stendi ya kimkakati kule. Tumepewa na TARURA milioni 130. Kazi iliyotangazwa pale ni milioni 120. Wamebakiza swala la madaraja, lakini madaraja yale yametengenezwa kwa kiwango kidogo. Daraja la kuingia kutoka Ibondo na daraja la kuingia hapa Ibisabageni wameweka laini ambayo ina karavati 7 badala ya karavati 10 kutokana na magari yetu kuwa ni marefu. Sasa nimemwelekeza meneja wa TARURA, nafikiri watakuwa wako hapa, lazima wakaongeze pale laini mbili, wakaongeze karavati 2 pale.
Na kule Ibondo waongeze karavati mbili, barabara hii ifunguliwe mara moja. Hili na maelekezo na wapo watu wa TARURA, hakikisheni Jumatatu tunafungua barabara ile. Hakuna kisingizio cha aina nyingine yoyote katika jambo hilo. Wananchi, swala la stendi, tunalo lile eneo pale ambalo tunalitumia kama stendi ya muda, lorry parking, lakini tunatengeneza stendi ya kimkakati. Tunashughulika na hati na swala la kulipa fidia. Nimezungumza na mkurugenzi leo kabla ya kuja hapa, amenihakikishia mpaka tarehe 15 ya mwezi wa 8 atakuwa amelipa fidia ya stendi hiyo ya Bukala, na tunaanza mchakato wa kuandaa hati. Tunatoa hati ya pale lorry parking na hapa, kwa sababu tunakuja kuwa na mgodi na mambo mengi, misafara itakuwa mingi. Bila kuwa na stendi ya kimkakati Ngoma na Sengerema, bado tutaonekana hatujajipanga kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa Sengerema. Hili na kuhakikishia Mheshimiwa Jumanne Masunga, tunakuja kuzungumza hapa, na hata wewe sasa ni jukumu lako kuhakikisha biashara zinazotolewa nje, hizi biashara zirudi ndani. Mwambie mtendaji wako wa kata, ili hawa wananchi wasitoke tena sokoni na wao wakaja hapa nje tukaja tukaua soko. Lakini swala la hawa wamachinga walioko katika haya maeneo ya barabara, tunapanga mpango mzuri na mheshimiwa mkurugenzi, tuwaone hawa wamachinga tunawaweka wapi. Badala ya kuwaweka katika maeneo haya barabara, tumepata taa 500, tumepata milioni 550 kwa ajili ya kuweka taa. Mungu akijalia katika siku mbili tatu kazi ya kuweka taa katika barabara ya Sengerema. Tabasamu aliyoahidi kama ndoto, ngoma imeiva. Piga makofi kwa Tabasamu. Yaani haya mambo yanapokuja kwa kasi Sengerema, miaka miwili ya Tabasamu itakuwa miaka 20 ya wabunge walionitangulia. Piga makofi kwa Tabasamu. Waheshimiwa madiwani, waheshimiwa viongozi wa CCM na waheshimiwa wazee wangu wananchi wa Sengerema. Diwani wa Nyampurukano Sengerema mjini anasema kazi na bata. Ni kweli unatakiwa ufanye kazi lakini upumzike, lakini sio kula bata kila siku. Nyampurukano tunahitaji ujenzi wa sekondari, na bahati mbaya sana mheshimiwa diwani, uliniahidi kwenye kikao cha hadhara kwamba Tabasamu mtavaa viatu vyako, nikakwambia hutaweza kwa sababu Tabasamu ni namba 11 mguu wa kikoloni, alafu wewe una namba 7, hutaweza kuvaa kiatu changu. Leo tunatakiwa kufanya kazi kwa kasi, tuhakikishe sekondari inakwisha, tuhakikishe sekondari inakwisha, lakini na kuhakikishia barabara za mitaa zote. Mheshimiwa Kahogo, kwa madiwani wote mlioko Sengerema mjini, tunao mpango wa zaidi ya milioni 500 kwa ajili ya kutengeneza barabara na vivuko vyake hapa Sengerema. Tunakuja kutengeneza Sengerema mpya kwa kasi ya ajabu. Kila anayekwenda nyumbani kwake atapita kwenye barabara ya Molam. Piga makofi kwa Tabasamu. Waheshimiwa, leo watu wanaokuja hapa 90% ni ardhi, na huyo mtu wa ardhi nimemleta hapa, lakini kuna maelekezo nataka nimpe mtu wa ardhi. Seki, uko wapi mtu wa ardhi? Maana sasa unataka kuleta tabu wewe kwenye huu mji. Kila anayekuja kulalamika Seki, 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 Seki. Ore na ntumbaki wewe. Wakoyolelero na bantu pye. Alafu balemero huko kwenjaho. Njoo, njoo Seki hapa, njoo hapa. Wananchi ndio wanakuja kuflow hapa kwako. Lililoko Bukala. Soko la Bukala pale kwenye eneo la Slemu. Viwanja mlivyovitoa warudishieni pesa zao, soko libaki lilivyokuwa kwa wale mlio hapa hivyo viwanja. Haya ni maelekezo ya mbunge. Natoka hapa na kwenda Dodoma, tunakwenda kufuta hizo hati. Kabla hujaingia kwenye matatizo, karudishe hizo. Na hizo pesa, na wewe kama umejipapo kiwanja rudisha. Watu wa Bukala tuanze kujenga soko, wawe sokoni. Haya ndio maelekezo. Kawarudishie pesa zao. Migogoro mingine iliyopo, jamani, migogoro ya ardhi, kwa maelekezo tulionao ya serikali, waziri wa ardhi anakuja hapa, Mheshimiwa Lukuvi kanaambia anakuja Sengerema, atakuja kusikiliza migogoro kuanzia asubuhi mpaka jioni, atakuwa Sengerema na kutoa maelekezo. Wangapi mnataka waziri aje hapa Lukuvi? Sasa mheshimiwa, mimi naelekeza kesho ni Ijumaa, na Jumamosi sio siku ya kazi, Jumatatu siku ya kazi, na sisi tuna mradi Busisi. Kesho hiyo siku ya Ijumaa Wananchi wote wenye migogoro ya ardhi atakuwepo diwani pale. Tunayo sisi mheshimiwa, madiwani wenu tunatoka nao hapa kwenye mradi wa maji, na baadaye tutakuja kwenye ofisi ya ardhi kuja kuona hayo yanayoendelea. Migogoro mingine iko kwa katibu wa kwangu wa mbunge, imeshaiva, iko kwenye majarada ambayo tukiipeleka kotini inakwenda na watu. Kabla tujafika katika hatua hiyo, wazee wote wenye malalamiko kesho waje pale wajaze fomu ya Funguka na Waziri, na sisi tutakuwepo pale baada ya kutoka kwenye mradi wa maji na kuja pale kwenye eneo la ardhi. Wangapi mnataka ushauri huo? Kwanza tuanze kule, alafu ndo tuje tupambane hapa barabarani. Wangapi mnataka twende kule kwenye ofisi ya ardhi? Sasa wananchi, kazi za serikali hazimalizwi kwenye majukwaa. Tukimalizana kwenye majukwaa hali imekuwa mbaya. Kesho mheshimiwa, kazi zako hazipo, tunaanza kuorozesha.